Waziri Kipchumba Murkomen, muheshimu katiba, muheshimu sheria, muondoe hii gazette notice ambayo mmeiweka tarehe 16 mwezi wa 5 2025. Muheshimu wananchi, hamwezi kuchukua ardhi za wananchi namna hiyo. Hata mkifanya hivi, mnafikiria hii siasa itakuwa namna gani huko? Nani atakwenda kusikiza maneno ya rais? Nani atakwenda kusikiza maneno yetu tukienda huko? Tafadhali msiharibu maneno, wananchi wamekasirika sana. Na leo saa hii nikiwa naongea, kuna maandamano makubwa yanafanyika huko Tana River. Mimi nasema waziri, hatuombi, tunasema uondoe hii kitu, uondoe na mfanye haki kwa wananchi wa Tana River. Iteni wananchi, kuna wazee, kuna wananchi, mkae na wao muelezee kuna kitu gani inafanyika, tujue kuna nini haswa mnafanya, na kama kuna mazuri pale, county government yetu na wananchi wa pale wapate haki yao. Kuna kitu inaitwa benefit sharing. We must get the benefits of that place. Na kama kuna kitu kibaya mnafanya pale ambayo inaweza kuathiri mazingira ya wananchi, basi ni lazima mtueleze wananchi watapata compensation namna gani. Hamwezi kufanya mambo kama ambaye tuko katika ukoloni. Wakoloni ndio walikuwa wanafanya hivyo, wanakuja wanachukua ardhi, wanaambia tokeni mwende mkakae huko mnaenda. This is wrong. Tana River ni Kenya, Tana River iko chini ya katiba na hatutakubali. By the way, hatutakubali hii kitu, tunaipeleka Senate na tutaita waziri huko. Na kama hamtafuata maagizo ya wananchi, tutaenda kotini. Tutafuata kila njia ya kisheria kukataa hii maneno. Lazima mfuate sheria. Wananchi wanataka kujua ni nini mnafanya hapo. And it is wrong. Honestly, it is wrong. How can you put a gazette notice like this? You don't define the coordinates and you just say this area now, you need permission from the Director General. So which area? All the place you have taken it. Wananchi wataenda wapi? And the area is a fertile area for cultivation. Upande huu wa mashamba huko juu ndio watoto na vijana ambao ni mabarubaru wanaenda kujenga. Sasa mkichukua huko, hawa wananchi ni kuishi namna gani? No, no, we are not going to accept Tana River to be treated like second class citizens. We are not going to accept. Na mimi ninajua hata watu wa Garissa wana complain kwa sababu watu hawajui kunaendelea nini. Why are we living in secrecy? Eh? Article 35 ya katiba yetu inasema kila kitu, we have a right to information. You don't just wake up and do things the way you do. So sisi tunasema gazette notice hii, Mheshimiwa Murkomen, uiondoe, na usipoiondoa tunakupeleka mbele ya Senate kwa kamati, na msiposikiza huko tutawapeleka kotini na tutasimamisha kila kitu mnafanya hivyo. Hatuwezi kukubali kuangamizwa katika hii Kenya tunaishi.